Kwa majina naitwa Asha Yusuf Adam, nasherehekea mwaka wangu mpya nikiwa na mtoto wangu. Namshukuru sana Mungu, maana kumaliza mwaka sio kitu rahisi. Napenda kusema nashukuru ndugu na jamaa wote walioshiriki kwenye furaha yangu ya kupata mtoto wangu. Matarajio nilikuwa nayo lakini sikujua hisia. Sasa nilivyompata mtoto wa kike na ndio lilikuwa chaguo langu, namuomba Mungu kila siku. Nimefurahi zaidi. Naona ya mwaka wangu unaanza vizuri. Namshukuru Mungu. Nategemea kila mtu na furaha yake inapatikana wapi. Mimi nahisi nikiwa na mtoto wa kike ni rafiki best, hivyo tunashauriana vitu vingi na nasikia raha sana kumhudumia mtoto wa kike kuliko wa kiume. Japo sibagui. Watoto ni watoto, nitaongeza mwaka mwingine. Inshallah Mungu atanipa wa kiume.
Kwa majina anaitwa Mavis Cletus Msuya, ni muuguzi na mkunga katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Idadi ya wamama waliojifungua usiku wa kuamkia tarehe 1 ni wamama 4. Mama mmoja alijifungua kwa njia ya kawaida, wamama watatu walijifungua kwa njia ya upasuaji. Sababu za kufanyiwa upasuaji, mmoja alikuwa na mtoto mkubwa, mwingine alifanyiwa upasuaji katika mimba iliyopita, na mwingine maji yalikuwa yamepungua sana tumboni. Kwa hiyo idadi ya watoto waliozaliwa katika mkesha wa mwaka mpya ni watoto 4, watatu wakiwa ni wa kiume, mmoja akiwa ni wa kike. Idadi ya watoto waliozaliwa mkesha wa kuamkia 2024 ilikuwa ni wengi ukilinganisha na tuliozalisha mwaka huu.
Kwa majina naitwa Susan Mdegela, ni afisa muuguzi na mkunga katika wodi ya wazazi wa mama baada ya kujifungua. Tunashukuru Mungu wa mama wote waliojifungua usiku wa kuamkia mwaka mpya wanaendelea vizuri na watoto wao, na tunasisitiza wamama baada ya kujifungua, sio kwamba ukishamaliza kujifungua ndo utakuwa umemaliza kila kitu. Ndani ya siku 42 bado uko ndani ya uzazi. Tunasisitiza wamama wahudhurie mahudhurio 4 kliniki ili kujua afya ya mama na mtoto wanaendeleaje. Pia na wamama wengine watarajiwa, tunasisitiza kwamba wakijisikia tu katika hali ya ujauzito waende wakahudhurie kliniki. Usiseme kwamba mimi ujauzito wangu ni mdogo, hapana. Uende ukahudhurie kliniki, utapata elimu mbalimbali na ushauri mbalimbali ili upate kujifungua mtoto wako salama. Asanteni.